Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Bao Regist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana kutoboa siri ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa hawafahamu juu ya bwana mkubwa Alikiba na kumchana makavu na kutoa sababu kwa nini Alikiba amemvuta bwana mkubwa Mwijaku hapo Clown FM bwana, kitu ambacho kina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kutoboa siri na kueleza ukweli kwa nini ndugu yetu Alikiba ameamua kumvuta bwana mkubwa Mwijaku hapo Clown FM. Kumbuka kwamba siku ya juzi jana mpaka leo kumekuwa kuna story ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii zikisambazwa picha pamoja na video clips zikimuonesha bwana mkubwa Alikiba akimvalisha ile nembo ya clown, kwa maana kwamba kale ka logo ka Clown Media, kwa maana kwamba tayari official bwana mkubwa Mwijaku yupo chini ya mikono ya bwana mkubwa Alikiba, na hii imekuwa ni kawaida sana ya bwana mkubwa Alikiba kuwavalisha hii kofia ya kifalme hawa watangazaji wake wote ambao amekuwa akiwavuta hapo Clown FM. Tuliona alifanya hivyo kwa bwana mkubwa Dula Planet, lakini pia tuliona alifanya hivyo kwa ndugu yetu Salim Kikeke na watangazaji wengi sana ambao ametutambulisha kwa mitandao ya kijamii kwamba watafanya kazi hapo Clown FM, ilionekana kwamba akiwavalisha hiyo Clown. Sasa siku ya jana pamoja na juzi na leo hii tumeona ndugu yetu Mwijaku bana akizungumza kusema kwamba yuko mikono salama ya Alikiba na kumwambia Alikiba kwamba ni mtu wa maana kabisa, kwa maana kwamba ni familia kabisa, na kuweka maneno ambako amekuwa akikazoea sana kukaita kusema kwamba hala, kwa maana kwamba tayari hivi sasa ni rasmi yuko mikononi kwa bwana mkubwa Alikiba bana, na kusema kwamba tayari sasa ni mtangazaji wake. Sasa baada ya haya yote ambayo ameenea kwa mitandao ya kijamii, tumeona siku ya jana ndugu yetu Baba Levo kama nilivyokuambia hapo cha bwana mkubwa Diamond alizungumza kwenye interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, na aliulizwa juu ya masuala ya ndugu yetu mwanadada Hamisa Mobetto juu ya kutoka kimahusiano na Aziz Ki. Alizungumza kusema kwamba ni kawaida mwanadada kama yule mrembo kutoka na watu maarufu kama, kwa hiyo haoni sababu ya watu kumzungumzia vibaya mtandao wa kijamii. Sasa aliingiziwa juu ya swala la ndugu yetu Alikiba kumvuta Mwijaku hapo Clown FM, kitu ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo ni kwamba Alikiba bwana hana pesa ya kuendesha Clown Media, na kusema kwamba hii Clown Media sio ya kwake, na alishazungumza mara nyingi sana. Hivi sasa Alikiba amekuwa akitumia upepo wa bwana mkubwa Diamond ili kuiendesha hii Clown Media, na kama mnaamini hili, mnaona siku ya juzi ilipostiwa cover ya nyimbo ya CG ya mwanadada Zuchu iliyokuwa ilizua tafrani kubwa sana, kwa maana kwamba kila mtu anafahamu ya kwamba Alikiba na timu nzima ya Wasafi wana mahusiano gani. Sasa kwa kile ambacho alikifanya ni dhahiri shahiri imeonekana kwamba amenyanyua mikono kwa bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba haya ambayo anayafanya Diamond ndo anastahili kupata uking wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa haya ambayo anafanya Diamond, itosha tu kusema kwamba Diamond ni mkubwa zaidi kuliko Alikiba. Kwa hiyo watu msimshindanisha Alikiba na Diamond. Diamond ni level nyingine kabisa. Sasa baada ya kuzungumza hayo, alizungumza kusema kwamba hii kitu ambayo ameifanya Alikiba ya kumvuta bwana mkubwa Mwijaku hapo Clown FM, mtanielewa kile ambacho nikizungumza kipindi kile kwamba hii Clown FM sio ya bwana mkubwa Alikiba, bali Alikiba amesimama tu kama kimvuli. Hii ni ya bwana mkubwa Kusaga ambaye ni CEO wa Clouds Media, na kama utaninukuu, unaona baadhi ya watangazaji kama wawili hivi kama sio watatu tayari wameshavutwa hapo Clown FM, kwa maana kwamba wanahamishwa kutoka kwenye hii Clown FM, amini kutoka kwenye Clouds FM kuingia kwenye Clown FM ya bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kuonekana kwamba hivi sasa bwana hii media ya Clouds FM imekuwa kama vile imeanza kupoteza hivi mashabiki pamoja na fans ambao wamekuwa wakifuatilia tokea afe Ruge Mutahaba bwana. Hii Clouds bwana imekuwa kama vile ikiyumba yumba sana hivi sasa, na ndio maana bwana mkubwa Kusaga bwana ameamua kutengeneza mazingira ya kuinvest kwa bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana unaona baadhi ya watangazaji kutoka Clouds wamekuwa wakienda kwa bwana mkubwa Alikiba, na sio yeye Alikiba aweze kutoa pesa zake sijui awavute hao watangazaji. Ni ngumu sana Alikiba kuwavuta watangazaji kwa maana kwamba hana hiyo pesa ya kuweza kuwafanya watangazaji kuwepo kwenye hiyo media yake. Na kumbuka kwamba nilishazungumza kusema kwamba juu ya Salim Kikeke. Salim Kikeke ni mtangazaji mkubwa sana na nadhani kila mtu anamfahamu, alikuwa akitangaza kwenye shirika la dunia la BBC, na ni ngumu sana Alikiba kutoa pesa za kumsajili bwana mkubwa huyu, kwa maana kwamba ukiwaweka Alikiba na ndugu Salim Kikeke, Alikiba anapitwa mbali sana kipesa na Salim Kikeke. Kwa hiyo ni ngumu sana Salim Kikeke kuwa mfanyakazi wa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba amekuwa akitumika tu zima la jina lake hili kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuelewa na kumfahamu Alikiba kwa muda mrefu sana, kama vile alivyokuwa amefanya ile Mofaya kuonekana kwamba ni ya Alikiba, lakini kweli ni kwamba ilikuwa na CEO wake ambaye ameiendesha, na alipomaliza mkataba na Alikiba mpaka hivi sasa tuoni tena Alikiba akipromote hiyo Mofaya, na hata hii media ya Crown Media hivi sasa ambayo amekuwa akipromote, amekuwa tu akitumia jina lake la hii Alikiba, lakini ukweli ni kwamba hii media sio kwake na hana uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuwavuta au watangazaji kuja hapo Crown FM, na kusema kwamba Kusaga pamoja na ndugu yetu Salim Kikeke ni miongoni mwa mabosi ambao wameinvest hapo Crown Media, lakini pia kumtaja Aidan Seif naye pia ambaye amekuwa akimsimamia Alikiba kwenye tasnia ya muziki, naye pia ametajwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanaisa hapo Crown Media. Kwa hiyo Alikiba imekuwa tu ikitumika jina lake, na ndio maana baadhi ya watangazaji wengi kutoka Clouds wamekuwa wakienda hapo, watangazaji kutoka East Africa wamekuwa wakienda hapo. Hawezi kumtoa mtangazaji hata mmoja kutoka Wasafi kwenda kwake kwa sababu hana hiyo pesa ya kumlipa mtangazaji kutoka Wasafi, na Alikiba ukweli ni kwamba hana pesa. Na nilisikia kulikuwa kuna fununu ya kwamba amenitengenezea mazingira ya kunitaka mimi kwenda kwenye Crown FM. Kiukweli sitaweza kwenda kwenye radio ndogo na changa kama ile ambayo imekuwa haina mvuto wala mwitikio, kwa maana kwamba tokea ipromote mpaka hivi sasa inakaribia mwezi wa pili sasa, lakini sidhani kama imekuwa ikisikika hata kwenye mikoa hata mitano hapa Tanzania. Ni kitu ambacho sio cha kweli, labda radio yake inasikilizwa hapa tu Dar es Salaam. Lakini mnaweza mkanitajia kisimbuzi ambacho kinarusha matangazo ya TV ya bwana mkubwa Alikiba. Kiukweli baada ya kuzungumza halo bwana mkubwa Baba Levo, baadhi ya waandishi wa habari walisema kwamba ni ngumu sana kusikia na kuona kisimbuzi ambacho kinarusha TV ya bwana mkubwa Alikiba mpaka hivi sasa, kwa maana kwamba alitangaza kwamba amewasha mitambo, lakini hatuoni TV yake hata kupiga nyimbo. Kweli ni kwamba baada ya yote ambayo amezungumza bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo, inaonekana kwamba kama watu wamemuunga mkono juu haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba Alikiba bwana kweli hii Crown Media kama vile sio ya kwake, kuna watu ambao wamekuwa wakiendesha. Kwa hiyo yeye amekuwa tu akisimama kama jina tu la kuitengenezea mazingira hii Crown Media. Ni kitu ambacho kimezua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba bwana wamemrushia maneno bwana mkubwa Mwijaku, amekuwa akitumia na Diamond kumchafua Alikiba na kusema kwamba Alikiba bwana ana pesa zake nyingi tu za kuweza kuendesha media na ana uwezo wa kumsajili mtangazaji yoyote, hata yeye mwenyewe Baba Levo ana uwezo kuwa chini ya Alikiba. Sema jeuri tu na kiburi ndio kinampa umwamba, na hiyo ni kutokana na uwepo wa Diamond. Hapo kama Diamond atakufa, bwana mkubwa Baba Levo atapata tabu sana, kwa maana kwamba amekuwa akipitia mgongo bwana mkubwa Diamond kujipatia umaarufu bwana na kumzungumzia kusema kwamba wamwache Alikiba, hata kama amekuwa akimzungumzia kila siku ya kwamba hana uwezo, basi ni kweli amwache na maisha yake. Kwa nini amekuwa akimzungumzia kila siku kwa mtandao wa kijamii? Kiukweli mashabiki wa Alikiba amekuwa akichafukwa sana juu ya haya ambayo anafanya bwana mkubwa Baba Levo kumchafua Alikiba kila siku kwa kile ambacho anakifanya. Nadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Baba Levo kumdhalisha Alikiba kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba hana uwezo wa kumiliki hii Crown Media, kwamba sio ya kwake bali ni wamiliki hao ambao nimekutajia hapo. Mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, unaungana na wale ambao wanaamini kwamba ni kweli Alikiba hana uwezo wa kumiliki hii media, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Alikiba ana pesa za kuimiliki hii media na itakuja kuwa kubwa kuizidi hata Wasafi? Drop your comment hapo chini na video. I hope umeenjoy matufikia na ushuka time yako. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Unachonaomba ni kuendelea kusalia nasi bana, baki nasi for more update.